Mambo yako ambayo unakaa hapa na ufanyi kazi yoyote, yaani wewe nakula tu kula kula. Mimi nakwambia umenichosha wewe kaka wewe.
Sasa wewe kaka, nawe kama umenichosha, kama nimekuchosha, si uniambie nirudi zangu kijijini mimi.
Tunafanya kuongea tu.
Sasa uniambie kama
Basi kama wewe unaenda wewe nenda, maana mimi nimechoka bwana. Sasa kama wewe hufanyi kazi yoyote, kazi ni kula tu. Ha?
wewe kaka, mambo yako ni hayo, kila siku unaongea unaongea unaongea.
Naongea nini? Naongea nini? Kwani sina kwambia ukweli ama ukweli unauma? Wacha nikwambie ukweli, wewe ni mtoto wa kiume wewe. Sasa mimi nafanya kazi na bidiika na kutafutia pesa wewe, na wewe hufanyi kazi yoyote.
Sawa,
Mazee mimi umenichokesha wewe. Kama utaondoka wewe nenda.
mimi nitaondoka, nitaondoka hapa. Naona wewe siku hizi umeanza kunipanda kichwani sana. Nitaondoka mimi. Ah, nitaenda sasa.
Kama utaenda wewe nenda, wacha mambo mengi, wacha mambo mengi.
Sasa
Mimi sitaki story nyingi.
huyu kaka naye mimi ya kila siku nikiamka anaambia mimi kazi yangu kutembea kutembea. Yeye naye kazi yake ni nini? Eti oh, nye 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 nakutafutia kula nini?
Yaani wewe kazi yako wanawake tu, wanawake tu na wewe.
Na basi kwani hayo maneno hayaishi? Mimi hata nilikuwa na
Hayataisha, hayataisha mpaka urudi kijijini wewe.
nitarudi zangu mimi kijijini nikuangalia utabaki na nani. Wewe mwenyewe ulikuwa uko peke yako. Oh, sijui kaka njoo njoo, nikaja sema anza kunifolea folea. Nyoko.
Sasa hii wataka kuniambia umevaa vizuri unaenda wapi?
Sinaondoka.
Unaenda wapi?
Naondoka hapa naenda zangu kuangalia kuna fwira langu lilieka kule. Sasa nataka niende zangu nikaliangalie kama nzima ama limekufa.
Na ulikuja juzi hata wiki bado haijaisha. Tayari ushaanza kutembea.
Nifunge cheni, nifunge cheni kama mzuri.
Na wewe nasikia wewe unakunywa pombe wewe. Na bangi pia unavuta wewe.
Mimi sikunywi pombe, mimi sivuti, mimi ni mtu fresh, mtu wa Mungu yani. Nimekuchoma eh? Wewe nenda na mimi niko hapa, siendi mjini wala kijijini, nitaishi na wewe hapa.
Jua naye. Ah, mister. Vipi?
Poa, karibu. Vipi, unaendeleaje na huko nyumbani?
Mazee niko fresh sana. Sijui na wewe tunaendeleaje hapa?
Mi niko sawa hapa mjengoni.
Mazee niko na changamoto mazee za kimaisha bwana. Sasa nimeona mtu wa kwanza wa kunisaidia na mawazo ni wewe. Sasa nimekuja hapa tuongee mbili tatu tubadilishane mawazo.
Changamoto gani hizo bro?
Unajua pale nyumbani naishi na kaka yangu, mdogo wangu. Hapa majuzi alinipigia simu akasema niko na changamoto huku kijijini, nimechoka kukata makaa. Kwa hiyo nataka nije huko mjini tuje tuishi sote kaka, maana nimechoka mimi haya maisha ya huku. Sasa mimi nikaona huyu ni ndugu yangu, nikamtumia fea yule kijana akaja kwangu. Sasa si unaelewa, kweli huku tuko mjini, lakini mashamba ni lazima.
Kweli
Kulima tulime ndo tupate chochote kitu. Lakini sasa
najua pia ili jua pia linakuwa unaweza weka shamba fresh.
mimi natoka ninafanya kazi, natoka asubuhi, namwambia kaka, fyeka mahali fulani ama lima mahali fulani, mi naondoka. Anasema ni sawa. Basi mi naondoka naenda kufanya kazi, ikifika jioni kaka hayuko. Anakuja saa 4, saa 5, mara zingine anakuja hata saa 8 usiku amelewa. Nikimuuliza vipi, imekuwaje? Yaani anaweza kuongea mambo ya maajabu kweli, kama juzi. Yaani tulibishana. Yaani kidogo nimpige. Lakini nikasema huyu ni mdogo wangu, siwezi nikampiga huyu, labda nitafute marafiki nijue watanisaidia vipi yani.
Wazo hapo hata lipo la kuwa nikusaidie bro, lakini kwani huyo kakako Ni damu moja na wewe ama ni vipi?
Kila mmoja ako na mama yake, lakini baba ni mmoja.
Ah, basi hiyo si damu yako hiyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Angekuwa ni brada yako kutoka wewe ndo yeye ndo ungekuwa nimesema ni damu moja, lakini hiyo si damu yako.
Hebu nifafanulie vizuri, maana hapo sijakuelewa. Si damu yangu kivipi? Na yule ni yani, baba ni mmoja, mama tofauti. Yani sijakuelewa. Hebu nifafanulie vizuri nielewe.
Hata nikakwambia si damu yako. Angekuwa mama yenu ni mmoja, baba yenu ndo ni wawili, ingekuwa ni afadhali. Lakini saa hii hapo wewe unaweza muondosha tu kivyovyote vile, maana ile si damu yako ya kuwa unaweza kuwa ikukasirishe wala ujisikie kama siko sawa kwa vile nimeondosha ndugu yangu wala nimekosana na ndugu yangu.
Kwa hiyo damu moja ni mama mmoja baba mmoja, lakini kama ako na mama yake na mimi niko na mama yangu, ile si damu moja.
Lakini baba yako ni mmoja, ile si damu yako, ile si damu yako vile ambavyo unaweza kuwa inakuumiza. Ingekuwa baba yako ni mmoja, mama yenu ni mmoja, hapo ungekuwa unaweza fanya hivyo, alafu kesho ukasema mbona nimefanya vile, mwenzangu nimemuondosha. Lakini kama ako na mama yake na wewe uko na mama yako, lakini baba yako ni mmoja, ile haiwezi kukutetemesha wala ikakuweka roho wasiwasi kwa kuwa unatembea na jua kali, alafu kwa kuwa kila daily unaongea tu. We mtimue, kama hatimliki angalie namna nyingine. Si tupo bwana, unaweza kupatia ushauri wa kuwa mtimue.
Ni sawa, nitaangalia nini cha kufanya, kwa sababu huyo kaka ako na changamoto nyingi sana. Alafu wanawake sasa, watoto wa shule sasa. Sasa ndio hivyo bwana. Maana sasa hata watoto wa shule yeye anapita nao tu, bibi za watu. Yaani yeye haogopi, yani sijui alifunzwa vipi na mama yake huko.
Bro, sasa hapo mambo ya watoto wa shule ndo ni kazi hiyo. Maana wakati wote akiweka mtoto wa shule mimba, wewe ndo watu watasema umemleta huku. Alafu lawama litakaa kwako kubwa sana tena, unaweza kuwa uwezo ukakaa na imani kwenye mjengo wako. Na tena hizi mambo za pombe pia unaweza kuwa anaweza shikana na wauni, akakuwa unaweza kuwa umetoka akakuporea kila kitu kwenye nyumba yako. Unajua kuna mabrada wengine pia nao wako hivyo hivyo bro. Mtu anaanza kukuangalia kwanza, pesa zake anaweka hapa, vitu vyake vya maana anaweka hapa, alafu yeye ukifika pale amepita navyo. Sasa bro, hebu kaa makini na huyo kijana huyo. Kama umemuona amekuchoka sana, mtimue, machama ni wako, mwambie mimi nimemchoka, wewe arudi nyumbani. Ama ukimwona namna nyingine, wewe si mtoto mdogo, uko na akili ndefu sana.
Ni sawa, nitajua nini cha kufanya.
Mimi niko hapa.
Poa sana.
Fresh.
Salimia yule bro wako.
Fresh, mimi yako hapa, hapa kwangu amewe. Hapa kwangu we hawezi akagusa kitu chochote bro hapo.
Heri wewe bwana. Lakini si ni ndugu yako Adamu yule?
Ah, yule ni ndugu yangu yule.
Basi fresh.
Fresh.